Labda nilitolea ufafanuzi ile ambalo nalo limetrendi sana katika hizi siku mbili, kusema kwamba serikali inaenda kufungia matumizi ya kupiga simu kwenye WhatsApp na kuweka tozo. Mimi naomba iliweke kama ifuatavyo. Nililiongea katika context kwamba sisi kama serikali tuliona kwamba kwa mapato yanayotokana na simu za nje yameshuka, na yameshuka kwa sababu nyingi. Moja, watu hawasafiri sasa hivi. Lakini pili, kwa sababu ya ukuaji wa teknolojia kumekuwa na njia mbadala ya watu kuwasiliana na watu waliokuwepo nje. Kwa hiyo sisi kama serikali tunafanya tathmini ya athari zinazotokana na kupungua kwa pato la simu kutoka na kwenda nje. Hakuna mahali popote ambapo tumesema kwamba kuanzia kesho au kesho kutwa tunakwenda kuanzisha tozo au kuzuia matumizi ya kupiga simu kwa matumizi ya mitandao. Hatujalisema. Kwa hiyo nilitaka na nyinyi waandishi mtusaidie kuelimisha umma. Tunasema tunafanya tathmini ya athari ambazo zimetokana na mapato, na mapato yote yamepungua sana, niwaambieni, yametoka kutoka bilioni 25 kwa mwaka sasa hivi yako mpaka kwenye bilioni 14, yamepungua zaidi ya asilimia 50. Na kisababishi ni kubwa sasa hivi watu hawasafiri kutokana na hali ya ugonjwa duniani, lakini pamoja na matumizi haya. Sasa tulikuwa tunataka tufanye tathmini kwamba hii athari ni kubwa kiasi gani ambayo imetokana na hii changamoto, na kiasi gani inahusishwa na matumizi ya hii mitandao ya jamii katika kupiga simu. Hakuna kokote ambapo tumesema kwamba kuanzia kesho tunakwenda kuweka tozo katika matumizi ya mitandao ya jamii wala kuzuia matumizi ya kupiga simu kwa kutumia mitandao. Kwa hiyo nitaka nilitolee ufafanuzi. Naona hizi siku mbili na mimi nimetrendi sana, lakini ufafanuzi sahihi ndio huo. Kwa hiyo wananchi wawe na amani.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.